Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topiki inasema usijidharau au usidharau pale ulipo. Hizi ndoto sita au haya maono sita ni wito mkubwa na ni wa kukuamsha kutoka kwenye giza na kusema kwamba Mungu yupo upande wako na wewe si mtu wa kawaida. Kuna mamilioni ya watu hawajui Mungu ameweka neema kubwa ndani yao, ila wanatembea kawaida. Maandiko yanasema Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba Mungu alikujua, na kabla ya kukutoa Mungu amekutakasa, amekufanya nabii wa mataifa. Lakini ukisoma Mwanzo 1:26 maandiko yanasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kilicho chini ya dunia hii. Lakini ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, maandiko yanasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Unaona, haya mambo ni mambo ambayo lazima uyaelewe, uyafahamu na uyajue. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14, maandiko yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anakuambia utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo yako na ng'ombe yako, wadogo kwa wakubwa. Litabarikia kapu lako na chombo chako cha kukandikia. Anakuambia utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, watakimbia mbele yako kwa njia saba. Anakuambia Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayoyatia mkono wako yatabarikiwa katika nchi akupayo. Anasema Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia na ushikapo maagizo yake. Lakini pia anakuambia mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu juu yako. Anakuambia Bwana atakufanya wingi wa uheri na uzao wa tumbo lako na wanyama wako na mifugo yako na nchi yako Bwana akupayo. Anakuambia atakufunulia Bwana hazina zake nzuri ambayo ni mbingu, na kutoa mvua zake kwa wakati wake, na kila kazi yako utakayotia mkono itabarikiwa. Anakuambia utakopesha mataifa wala hautokopa. Na Bwana anasema atakufanya kichwa na si mkia, atakufanya juu wala si chini, utakaposikiliza masauti yake. Maandiko yamesema hivyo na ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo wengi leo tunaishi maisha ya kawaida, si kwa sababu Mungu ametuumba tuwe wa kawaida, lakini kama Adam jinsi alivyoasi, na sisi bado tunaendelea kuasi na tunamkataa Yesu ambaye Bwana alimwagiza kwa jina lake ili aje kutukomboa na kutusamehe dhambi na kurejesha kila kilichoibiwa na Adam. Kwa hiyo tunapomtii Kristo tunakuwa viumbe vipya. Soma kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Sasa pia ukisoma kitabu cha Joshua 1 mstari wa 5 mpaka wa 8, maandiko ameweka wazi kabisa. Joshua 1:5 mpaka 8 ameweka wazi kwamba hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitokuacha. Na maandiko yanasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao na kuwapa. Lakini pia anakuambia uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, ndipo utakapofanikisha njia zako uendako. Lakini pia 8 anakwambia kitabu hiki cha Torati au Biblia hii isiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, upate kuendelea kutenda sawasawa na maneno yote yaliyomo humo, ndipo utakapofanikisha njia zako zote na ndipo utakapostawi sana. Mstari wa 9 anasema, je, mimi si nimekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa hiyo ukiona hizi ndoto, Mungu yuko pamoja nawe kila uendako. Cha msingi ni kumrudia, kushika neno lake, kuliamini na kulipenda na kuliishi, ili uzidi kustawi na kufanikiwa sana. Ndoto ya kwanza, unaona upo na watumishi.
Wakubwa au viongozi wakubwa au wanasiasa wakubwa au wafanyabiashara wakubwa au waimbaji wakubwa. Ina maana nyota yako ni ya level hiyo. Usiogope, Mungu atakuinua unapozidi kumpenda na kulipenda neno lake na kutembea katika haki yake na kusudi lake. Lakini mbili, unahubiri Injili na unashangaa watu wengi wanafunguliwa. Tatu, unashangaa unaoga au unajisaidia kwenye choo kisafi au unanawa au unashangaa unanyeshewa mvua nyingi na kubwa na nzuri. Basi jua Mungu atakusafisha, atakutukuza na kukutakasa. Maandiko amesema Mungu atakusafisha katika neno, maji katika neno. Soma kile kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 25 na 26. Lakini pia ukisoma uangalie pia 4 maandiko yanasema upo kwenye amini 4, ukiona ndoto upo kwenye mashindano ya mpira au ya kukimbia na wewe unawashinda wote na unapata tuzo au unafunga goli na kuwashinda wote, basi Mungu jua atakutukuza kati ya mataifa na watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Tano, unaona unapewa msalaba au Biblia na kwenye ulimwengu wa roho, basi jua Mungu amekupa mamlaka, uweza na ushindi. Lakini sita, unaona njiwa au malaika au Bwana Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho, basi jua Roho Mtakatifu au malaika wa Bwana au Bwana Yesu Kristo anakuja kukusaidia na utashinda na zaidi ya kushinda. Kumbuka Yesu Kristo alipomaliza kubatizwa kwenye kile kitabu cha Mathayo, tunaona njiwa anashuka kutoka mbinguni anakuja kwenye bega lake na sauti inasikika kutoka mbinguni, anasema huyo ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Kwa hiyo haya yote ni ishara na ni baadhi tu ya ndoto. Kwa hiyo zipo nyingi na nyingi nitazidi kukufafanulia na nitazidi kuongoza. Na wewe usiache kutuma ndoto yako ambayo Mungu amekuonesha. Unaweza kutuma kwa njia ya WhatsApp, kwenye simu ya WhatsApp, na Mungu atanipa neema, nitaweza kukuelekeza Mungu amesema nini. Andika kwa kifupi, taja majina yako, unatoka wapi, na Mungu ataweza kukusaidia. Nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.